Muulizaji anasema, ikiwa mwezi mtukufu unapoandama tu, milango ya moto yote imefungwa na milango minane ya pepo imefunguliwa na shetani wote wametiwa kamba. Je, wanaofariki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakwenda peponi? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, hapana ulazima wa kwamba mtu anayekufa katika mwezi wa Ramadhani anakwenda peponi, bali ikiwa ni mtu muovu, bila shaka kama hakutubia mpaka kufa kwake, hatima yake na marejeo yake itakuwa ni katika Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde. Lakini kweli imekuja hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ikiingia Ramadhani basi milango ya pepo inafunguliwa na ya moto inafungwa na mashetani wanatiwa pingu. Imekuja katika hadithi aliyopokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu, idha jaa ramadhanu futihat abwabul janna, inapokuja Ramadhani milango ya peponi hufunguliwa, wa ghulliqat abwabun nar, na milango ya moto hufungwa, wasuffidat shayatin, na mashetani hutiwa pingu. Hadithi ambayo imepokewa na Imam Bukhari na Muslim na wengineo. Sasa tukichukulia kwa maana ya juu juu ya hadithi hii, na hiyo ipo katika tafsiri ya hadithi hii, kwamba milango ya peponi inafungwa kweli kweli na milango ya motoni inafungwa kweli kweli wakati huu, na mashetani wanatiwa pingu kweli kweli kwa ajili ya heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini bila shaka hilo halimzuii mwenye kuasi kumwasi Mwenyezi Mungu, na ikiwa kutubia mpaka mwisho wa umri wake, hata kama atakufa katika Ramadhani ataangamia milele katika Jahannam, waliyadhu billah. Kwa sababu maasi hayatokani tu na mashetani au ushawishi wa shetani. Isitoshe, hawa mashetani wenyewe wale ambao watafungwa pingu, katika baadhi ya riwaya hadithi imetajwa kwamba ni maradatu ashayatin, wasuffidat maradatu ashayatin, watatiwa pingu wale wakuu katika mashetani, yani waliokuwa wamebobea katika kupoteza watu, wenye nguvu mno katika kuathiri watu, wale ndio ambao watatiwa pingu. Ina maana wale mashetani wadogo wadogo watakuwa bado wanaendelea kuwashawishi watu. Tukichukulia hii maana ya juu juu katika kuifasiri hadithi, itakuwepo ushawishi wa hawa walio wadogo katika mashetani. Vile vile maasi yanaweza kutokana na nafsi yenyewe ya yule mtu, kwa sababu inna nafsa la amaratun bisu, nafsi ambayo inamuamrisha mwenyewe maovu, ikiwa yeye mwenyewe tokea mwanzo hakuilea nafsi yake katika ucha Mungu na utiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nafsi ile itakuwa inazidi kuwa na nguvu ya kumpoteza mwenyewe. Vile vile yanaweza kuwa maasi yanatokana na mashayatin au mashetani wa kibinadamu, kama ilivyokuwa inajulikana kwamba wako vile vile shayatin al-ins, mashetani wa kibinadamu wanaweza kumshawishi mtu vile vile kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata tukichukulia hii hadithi kwa maana ya juu juu, bado watu wanaweza kuwepo wale ambao wanafanya maasi katika Ramadhani, na kama hawakutubia bila shaka wakifa hata kama katika Ramadhani watakuwa mwisho wao ni kuangamia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Sasa kuna tafsiri nyingine, nayo ni kwamba hapa inakusudiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani anawafungulia waja wake milango mingi ya ibada na amali za kheri, kiasi ya kwamba wanajisikia wako karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hivyo wanakimbilia katika kheri. Kwa hivyo katika Ramadhani, kwa vile watu wanakimbilia amali njema, basi inakuwa kama milango ya pepo iwazi, kwa sababu kila ambao wanakithirisha kufanya kheri katika Ramadhani Na Mwenyezi Mungu ameahidi katika Ramadhani kuwazidishia malipo ya kila amali njema ambayo wanaifanya. Basi bila shaka wanaokithirisha amali za kheri katika Ramadhani, na kwa vile ujira wao utakuwa ni mwingi zaidi katika Ramadhani, watakuwa kwa karibu zaidi na pepo, na kwa hiyo milango ya pepo inakuwa kama iko wazi kwa ajili ya wengi katika waja wa Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa upande mwingine vile vile watu wanakuwa wako mbali na kumuasi Mwenyezi Mungu katika Ramadhani. Hata waliokuwa waovu, basi ikiingia Ramadhani huwa wanaona haya, wanakuwa wanaona tabu kufanya maasi katika Ramadhani, isipokuwa wale ambao wamebobea, ambao hawajali tena, wale ambao Mwenyezi Mungu kashawatia mihuri katika nyoyo zao ya upotevu. Lakini wengi katika watu hata wakiwa ni waovu katika Ramadhani wanakuwa hawana nguvu ya kuasi, na huenda wengi katika wao wakatubia katika mwezi mtukufu Ramadhani kwa vile wanakuwa hawana nguvu ya kuasi, kwa vile wanaathirika na ile hali ya kimazingira ya mwezi mtukufu Ramadhani na fadhila iliyomo, na kwa hiyo inawajia hisia ya kwa bora watubie kwa Mwenyezi Mungu, kwa vile wako karibu zaidi na Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu Ramadhani. Wengi wao wanatubia, na kwa hivyo vile vile milango ya moto inakuwa kama imefungwa. Vile vile Ramadhani inawanyima yani hawa waovu fursa za kuasi, na kwa hivyo wanakuwa wako karibu zaidi na toba, na ikiwa kweli Mwenyezi Mungu akawaandikia watubu katika Ramadhani, basi wanatubia, na kwa hiyo milango ya moto inakuwa kama iliyofungwa katika mwezi wa Ramadhani. Bali hata hao mashetani kufungwa kwao au kutiwa kwao pingu kunaweza kufasiriwa kwa maana hii, kwa maana kwa vile waja wa Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani wanakuwa wanakithirisha amali njema na wanakithirisha ibada, basi bila shaka mashetani watakuwa wako mbali mno na uwezo wa kuweza kuwaathiri na kuwapotoa na kuwashawishi kumuasi Mwenyezi Mungu. Hata hao waovu basi wanakuwa wako karibu zaidi na Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani, kwa vile na wao wana rudi katika ibada ya Mwenyezi Mungu na wanaathirika na hizo ibada na amali njema wanazozifanya, kiasi ya kwamba shetani anakuwa hamudu kuwashawishi katika mwezi huu mtukufu kumuasi Mwenyezi Mungu, na kwa hiyo inakuwa milango ya moto kama iliyofungwa katika mwezi wa Ramadhani. Na kwa kweli hii tafsiri tuliyoistaja sasa hivi ndiyo ambayo inaungwa mkono na wengi katika maulama. Hata al-Allama Sheikhna Said bin Mabruk al-Qannubi anasema tafsiri hii ina nguvu mno kuhusiana na hadithi hii, yani kutokuifasiri kijuujuu, lakini kuichukua hii maana ya ndani. Na kwa kweli tukiangalia hata katika riwaya mbalimbali za hii hadithi, baadhi ya riwaya hazikutaja pepo, zimetaja mbingu. Kwa mfano iko riwaya katika Sahih al-Bukhari, idha dakhala shahru Ramadan futihat abwabu samaa, ukiingia mwezi wa Ramadhani itafunguliwa milango ya mbingu, kwa maana Mwenyezi Mungu atakuwa anapokea mno ibada za waja wake, kwa sababu watakuwa na ikhlasi zaidi katika Ramadhani. Vile vile imekuja katika riwaya nyingine kwa An-Nasai, idha jaa Ramadan futihat abwabu rahma, itapokuja Ramadhani itafunguliwa milango ya rehma. Haikutajwa pepo, lakini imetajwa rehma, milango ya rehma, kwa maana Mwenyezi Mungu atawarehemu waja wengi mno katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu katika mwezi huu ndio watu wanakuwa wanakimbilia katika ibada na katika imani njema, na wanaokimbilia kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Bila shaka watakuwa wengi mno wale ambao wanastahiki rehma Mwenyezi Mungu, na kwa hiyo milango ya rehma Mwenyezi Mungu itafunguliwa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo hii inaipa nguvu mno tafsiri ya ndani ya hadithi hii ya kwamba sio kufunguliwa milango yani kihisi, lakini kimaana, kwa Kwa maana watu watakuwa wako karibu zaidi na rehema Mwenyezi Mungu, watakuwa wanakithirisha ibada, watakuwa na ikhlasi mno, na kwa hiyo milango ya mbingu inafunguliwa na milango ya rehema inafunguliwa na milango ya pepo inafunguliwa, wakati milango ya moto inafungwa na mashetani kutiwa pingu, kwa sababu watu wako mbali mno na kuathirika na ushawishi wa shetani au kushawishika kumwasi Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ajili ya hayo, ina maana kwamba watu watakaokufa katika mwezi wa Ramadhani vile vile watakuwa ni makundi mawili. Kuna ambao watakufa hali ya taa ya Mwenyezi Mungu na takwa, au bila shaka masiri yao ni pepo. Lakini watakaokufa katika kumwasi Mwenyezi Mungu katika Ramadhani, au walikuwa hawakutubia maasi yao na Ramadhani inakuja hawakutubia, bado wana nia ya kuendeleza, basi hao bila shaka masiri yao itakuwa moto ikiwa hawatotubia mpaka mwisho wa umri wao. Mwenyezi Mungu atulinde na atupe taufiki na ya kutubu kwa Mwenyezi Mungu tauba nasuha kabla ya kufikiwa na mauti. Wallahu a'lam.